Unataka kutajirika, mtoe kafara Husini mume wake Samia kama unataka kubadilisha maisha yako.
Hapana, hapana, siko tayari kumtoa kafara ndugu yangu. Yule jamani, ndugu yangu wa damu sana. Hapana, kama ni kutajirika nitatajirika kwa njia nyingine tofauti, sio kama hii. Siko tayari kabisa, siko tayari.
Mama, mama amka.
Wewe mwanangu, unaniambia kwamba umetoka kwenye harakati zako, lakini
Hello.
Kaka Juma, kaka Juma, mama ameanguka.
Mama,
Mama, mama, mama.
Mama na nini babu, mbona sikuelewi?
Mama ameanguka. Mwanangu, hivi sina chochote mwanangu, hata sijui naenda kufanya wapi.
Kwa hivyo kwenye harakati zako wewe hujapata kitu chochote kabisa. Sawa, mimi nimepata chochote kitu mzee. Wacha nitakupamba uende ukamchekea hata dawa angalau, yani mambo yawe sawa. Si wazi kabisa kuhusu hilo swala mzee. Nitakuzingatia mimi.
Mama pole, utapona, usijali. Ni hali ya kawaida mama, utapona, pole.
Vipi hali yake mama? Mama amefanyika nini wewe? Unasema mama ameanguka, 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 ameanguka nini? Si kwa nini uko makini na mama wewe? Mbona sio mbona wako simu leo wewe? Una nini? Na usema kuna nini kumeendelea nini?
Sasa kaka Juma, venye wanaambia mimi waje wanikaripia wasema mama sijui amefanyika nini, mimi mwenyewe sijui. Tulikuwa shambani pale tuangalia mazao, ghafla mama kadondoka. Afadhali tuangalie tutafanya nini, mama yuaumwa. Wewe waje waanza kunikaripia.
Mi nafanya kazi, nalima hapa, lakini akili yangu haifanyi kazi. Sijui huyu mjukuu wangu alikokwenda ni mzima ama ankufa. Hayo yote namwachia Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua.
Chu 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 chu.
Mama nakupikia uji.
Mume wangu.
Naam.
Sasa ndo kakaanza mtoto tuko sawa.
Ni sawa mke wangu, ila naomba unisamehe. Ni mapito haya na imani siku moja nitafanikiwa. Sawa. Chukue mtoto basi.
Ndio mama.
Haya. Beba simu yako.
Nakupenda.
Beba pia. Bye. Baadaye.
Odi.
Nani huyo jamani asubuhi?
Toka hapa nje. Nadhani unaelewa fika kabisa sababu iliyonifanya nimefika hapa. Ninachotaka mimi hapa ni hela yangu ya kodi. Nataka hela yangu ya kodi, vinginevyo utaniona mbaya. Mmeo yuko wapi? Nakuuliza wewe, mume wako yuko wapi? Nachotaka nijue yuko wapi mmeo?
Basi salamu. Hata usalimii.
Nikusalimie wewe. Nimekwambia kitu kimoja. Nahitaji hela yangu, si vinginevyo. Ninachotaka mimi ni hela ya kodi. Basi nimekuachia miezi mingi ya kuishi hapa, lakini sasa naona mmeanza kunipanda kichwa. Sawa? Ninachotaka ni hela yangu. Tafadhali. Utanipa hela unipi? Nataka hela. Nadhani umeelewa. Umeelewa?
Basi nisamehe.
Hakuna cha msamaha mama, mimi ninachotaka ni hela hapa.
Nisamehe mwenye nyumba jamani, samehe jamani, mume wangu ameenda kibaruani jamani.
Ina maana hizi nyumba nilizijenga mimi iwe mimi nimfanyie msaada, si ndio?
Hatakuja mume wangu jamani, samehe.
Nikusamehe kwa lipi? Ninachotaka hela ni hela mama hapa, si vinginevyo hilo.
Lakini nipe siku moja.
Sasa sikiliza. Ah?
Nipe siku moja.
Sasa sikiliza. Kesho nakuja na sitaongea kwa maneno, nitaongea kwa kitendo. Nitatoa kila kitu. Sijui kama unanielewa. Tunaelewana?
Nakuelewa.
Akija mwenzio mpe hii habari, mwambie mwenye nyumba amekuwa hapa na anataka hela yake basi. Sawa?
Sawa.
Upo?
Sawa.
Haya, kwa heri.
Nani? Mambo dada.
Poa.
Nilikuwa naomba kazi.
Kazi? Kazi kama gani? Kufua nini? Kuosha vyombo, maana kazi ni nyingi.
Nilikuwa naomba kazi ya kufua.
Kufua? Hebu ngoja nimuulize mamangu, maanake mimi hapa naishi na mamangu. Sasa pengine nikimuuliza yeye asema ndiyo sawa, akisema hapana nje nikujibu. Sawa?
Sawa basi.
Sawa. Ma! Ma!
Eh, mama. Unasemaje mwanangu?
Hebu njoo kidogo huku.
Kuna nini kwani? Mbona naacha kazi zangu mwaniita huku? Enge.
Huyu dada nkuja ulizia kazi ma. Na ameulizia kazi ya kufua na kuna zile nguo zangu na mimi nasikia uvivu. Mpe.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Hiyo kazi utaiweza kweli?
Kazi nitaiweza tu. Mbona nina nguvu?
Na kuona venye huko utang'ang'ana kweli? Umekosa kuangalia kazi huko kote, unakuja hapa uswahilini. Kama utaiweza tutaiona. Haya mwanangu, katoa hizo nguo, harakisha tena. Haya, lete maji, harakisha.
Sawa, naja.
Nimekwambia uharakishe mama.
Ma ndoo nzito.
Mukazanisha mkono. Ah, jua pia ni nzito hiyo ndoo. Haya, nawe mama kazana, kama utaiweza hiyo kazi na zing'are hiyo.
Kuja nakuletea sabuni dada.
Harakisha hiyo sabuni. Naona pia waiweza. Ah, zing'arishe hizo nguo.
Mama.
Azing'are.
Mama, masaa atapunguza maji tie mchele. Haya, changamka dada. Vitu ndio hivyo, nishakutolea maji, nguo, kila kitu kiko hapo. Anza anza basi. Nyakatoka bi mkubwa.
Babu vipi? Mbona uko peke yako? Samia alienda wapi?
Hata mimi sijui, nilikuwa ninaona nyinyi, nataka niwaulize kama iko wapi.
Babu, hata sisi hatujui, kwa tunaona basi tutasema ameenda shambani. Sasa wewe mwenyewe asema hajui vipi sasa?
Haya basi, hata mimi namtafuta.
Haya babu, basi itabidi pia sisi tukimuona tuje tukwambie.
Haya, haina shida, karibuni basi.
Haya, tukimuona tukwambie.
Haina shida babu.
Wamemaliza kazi.
Eh, tumemaliza bana bosi.
Kwa hivyo mwasemaji msichana wangu
Bado tutasema mrefu tumkataa.
mrefu ulikuwa mtu tatu.
Mambo ya
Hata na upande wa peni hapa ndio njia yenyewe huko mbele. Nani mkubwa wenu?
Patia huyu jamaa tayari naona. Wewe tulia, nini hizo baba?
Mkubwa chini huyo hapa.
Mimi
Alikuwa hapo tayari.
wewe wewe atakudhulumu.
Poa, naomba usimrauke.
Sawa.
Sawa.
Ah, angalia ni ngapi baba?
Haina shida, huwa hawezi ama uko Pesa hiyo.
Sasa hata amesema kesho tuko hapa babu yangu.
Kwa hivyo
Siko sawa.
Wewe
sisi sawa.
Sawa.
Haina shida. Pamoja, shukrani.
Hapo baba.
sasa unipe mimi nishikilie baba.
Tulia mwanangu, mbona kwa nyingine pesa ndugu yangu?
Baba, hii baba shikilie.
Pesa uko mbele mwanangu.
Babu yangu uko na tamaa sana. Tamaa gani? Ni pesa hii baba, nataka shikilie mimi hapa.
Sasa hizi mke wangu.
Salama.
Sawa mke wangu, wewe kama uko salama, pia mimi niko poa, japo kinyonge sana. Yaani wakati mwingine hata nawaza hivi ni mimi ndo napitia haya ama hata wenzangu pia. Lakini sawa tu.
Sasa mume wangu, mbona ongea hivyo jamani? Mi naamini Mungu tutafanikiwa mume wangu, usikate tamaa.
Mke wangu, hii yote ni changamoto ya maisha. Lakini muda mwingi mimi hujiuliza, hivi wewe kwangu wewe ulikuja kama mkosi ama ulikuja vipi? Eh? Kwa sababu mimi naona wenzangu tu kule wanasema kuwa kwenye mafanikio ya mwanaume basi nyuma kuna mke bora, lakini kwangu mimi mbona niko tofauti? Eh? Hivi wewe kwangu ulikuja kunigandamiza kabisa, yani kuniregesha kuwa maskini ama ni vipi? Eh? Yani it's like yani tuliharakisha kuoana, si ndio?
Sio hivyo mume wangu.
Sasa mbona kila mimi nikitafuta mimi naona yani mambo hayaendi? Eh? Yaani naona kila kukicha afadhali ya jana, kila kukicha afadhali ya jana. Eh? Yaani kukuoa wewe basi imekuwa ni kama nimejiletea shida. Sasa hii basi naangalia utofauti wa pale zamani kabla sijakuoa wewe nilikuwa niko vizuri at least. Sasa hii ai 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 ai. Ah,
Mume wangu, mbona ongea hivyo tena?
hapana.
Mwanangu. Shangazi, shangazi. Enda nyumba ndogo kama nitapandaje? Shangazi, tunaona vizuri. Mjukuu wako huyo. Fanya. Karibu shangazi. Na umekuwa jamani. Unaendeleaje na maisha?
Karibu shangazi.
Pia mimi shangazi, si ni kitambo.
Karibu.
Nakuona shangazi. Nipo.
Hukumbuki kabisa kama kuna shangazi yako.
Nipo shangazi.
Mmezidi kukaa sana hivi sivyo hivi.
Ah, pole basi.
Mmekuwa sasa ni mchangamke, mtembelewa sasa.
Samahani basi shangazi. Karibu.
Haya, asante mama.
Muda mrefu.
Jamani,
Ah, umeona mjukuu wako?
mwendo nao. Haya, niambie mwanangu, maisha nakupelekaje?
Shangazi. Yaani hapa hata siulize. Mazuri lakini
Ah, mke wangu. Shangazi.
Naam.
Si niwache kidogo basi, niko ndani.
Ni sawa baba.
Haina shida.
Sawa.
Mke wangu niko hivi.
sawa mume wangu.
Basi ufanye kitu kidogo pia naye apate. Sawa.
Ah, sawa.
Baadaye.
Haya.
Haya, niambie.
Shangazi basi hapa. Hata usiulize. Yaani hii ndoa mi hata naona inanishinda.
Kukushinda tena?
Shangazi.
Kwani zaidi ni nini
Mume wangu basi anafanya kibarua, mara anafanya kazi ya mjengo, akikuja nyumbani akuja na 200, 300, mi hata nashindwa yani.
mwanangu? Lakini hayo si ndio maisha mwanangu?
Basi shangazi, tutaishi hivyo mpaka lini wakati tuko na mtoto saa hii?
Samia mwanangu, haya maisha basi ni hivyo, alafu ni uvumilie. Ndoa si rahisi mwanangu, ndoa ni kuvumilia,
Ajitahidi kuvumilia shangazi, ila hata mtoto saa zingine anakunywa uji hata hauna sukari, hata hauna chochote. Jamani, mwanangu namhurumia.
ni kuvumilia mama, na kisha uwe unamuombea mumeo akitoka kwenda kutafuta, uwe unamuombea, maana zile dua zako wewe ndio baraka kwake. Akitoka Mungu naye yuambariki, yuapata kitu. Umenisikia mwanangu? Ndoa si rahisi mama, ni kuvumilia.
Basi shangazi, nimevumilia.
Usione tu kitu kidogo ukasikia roho ya kuuma, haya sijui wamlaumu, sijui amekuja na nini, hakuja na kitu, leo hakupata, sijui hivi, uanza kumlaumu. Mwanangu, ndoa haziko hivyo, ndoa ni kuvumilia mwanangu, wanisikia? Tena nataka ukatanishe moyo kabisa, uvumilie, maana ndoa si rahisi. Ukiona watu mpaka wamefika mababu, manyanya, mababa, mama mkubwa, si rahisi mama. Umenielewa?
Sawa shangazi,
Jikaze tena, usijizatiti kabisa, kwa sababu huyu mtoto ndio hitaji malezi yenu ya nyinyi wawili. Wanisikia vizuri?
nakusikia.
Uvumilie kike, uvumilie. Ni sawa?
Sawa shangazi.
Haya, ni sawa.
Haya shangazi, ngoja nikuandalie chai pale angalau.
Ah, mwanangu, hata usijitatize, usijipe shida mwanangu. Mimi hata naenda, nitakuja siku nyingine nikija vizuri sana hapo ya maziwa ya nini ya nini, hapo sasa utaniandalia, lakini sasa hivi niko na haraka, acha niende.
Shangazi jamani. Ah. Yaani shangazi nakataa kula kwangu jamani.
Nitakuja kula, hata usiwe na wasiwasi. Wewe acha hofu na mimi nitakuja kula tena, uniandalie ile nzito nile na mjukuu wangu.
Sawa basi. Sawa basi, mwage huo mjukuu wako. Furahia.
Haya nyanya, mimi nimeenda.
Nyanya.
Bye bye nyanya, bye. Haya haya jamani, baki salama.
Njoo mwanangu, njoo. Aya, haya, bye. Hapo.
Mke wangu. Mbona hizi nywele zako kama zinachawa?
Ah, jamani mume wangu.
Wake naona vitu vinapita vyeupe. Usiku nini wewe?
Sasa ulinipa pesa ya saluni lini?
Kama ha?
Ulinipa pesa ya saluni lini?
Kama lakini sasa mke wangu si unafuna chama vizuri.
Mbona ziko sawa?
Eh? Hebu ngoja ngoja.
Ziko